Time nyingine tunakutana kwa ajili ya stori tofauti tofauti za kimichezo zilizojiri hapa Tanzania, lakini pia kwingineko huko ulimwenguni. Kunani? Karibu kwenye SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. Ikiwa leo ni Throwback Thursday, nitakukumbusha tukio moja tu la kimichezo. Miaka 5 iliyopita siku kama ya leo, kutokea klabu ya Liverpool, Jurgen Klopp ndiye aliweza kusaini mkataba wake wa kwanza na klabu ya Liverpool. Na tukio ambalo pia linaendelea kukumbukwa ni wakati ambapo alikuwa kwenye press conference na waandishi wa habari, akawauliza, je, mnajua kwamba nitaweza kufanya maajabu? Kuna ambaye anaamini chochote kile ambacho kinaweza kutokea kwamba Liverpool ina uwezo wa kubadilika na kuweza kuchukua makombe tofauti tofauti? Hapana, si hivyo. Niacheni nifanye kazi yangu, alafu kitakachotokea tutajua huko mbele, kwa sababu mama yangu pia anaiangalia hii press conference na yuko very proud na mimi hapa, wakati ambapo nafundisha timu, wakati ambapo pia klabu inafanya mazoezi na pia inakuwa ipo uwanjani. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza Jurgen Klopp. Kwa hiyo Liverpool wanakumbuka sana siku hii ya leo kwa sababu ulikuwa ndio mkataba wake wa kwanza Jurgen Klopp kusaini na klabu ya Liverpool. Hiyo sio story, nimejaribu tu kukumbusha matukio ambayo yamepita. International break imeanza na siku jana tulishuhudia michezo tofauti tofauti kwa timu za taifa. Timu ya taifa ya Ufaransa iliweza kuichakaza Ukraine kwa bao 7-1, lakini pia tukishuhudia timu ya taifa ya Ujerumani kupata sare na timu ya taifa ya Uturuki. Lakini mchezo ambao pia ulikuwa unazungumzwa na ulikuwa unaangaliwa kwa jicho la peke yake ni Hispania na Ureno. Washikaji tofauti tofauti bwana walikutana siku ya jana. Usisahau kwamba Real Madrid alitokea Cristiano Ronaldo kuelekea klabu ya Juventus, lakini pia alivyoondoka ilikuwa kama vile hakuondoka vizuri pale kwenye klabu ya Real Madrid, mpaka ikapelekea Marcelo, beki wa timu ya taifa ya Brazil, kuandika ujumbe mrefu sana kwake. Lakini ushikaji haukuisha bwana. Jana washikaji zetu waliweza kukutana tena, Kapla Lima Pepe kutokea Ureno, lakini pia Cristiano Ronaldo kutokea Ureno na Sergio Ramos kutokea timu ya taifa ya Hispania, timu kapteni kwa sasa Real Madrid. Bwana Ramos baada ya kukutana na washikaji zake aliweza kupiga nao picha, mchezo ambapo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, lakini alizungumza bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliweza kuposti picha huku akisindikiza na caption kwa kufurahi baada ya kukutana tena na Cristiano Ronaldo pamoja na Kapla Lima Pepe, ambapo walikuwa wanacheza klabu moja ya Real Madrid kabla hata Pepe hajaondoka kuelekea kwao Ureno kwenye klabu ya FC Porto, lakini pia kabla Ronaldo hajaondoka kuelekea klabu ya Juventus. Na Ramos bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti hiyo picha ikiwaonyesha wote watatu, Ramos, Pepe pamoja na Ronaldo, na akaelezea bwana, amesema bado tupo pamoja, happy to see you, na amefurahi kuwaona, lakini pia amesema kwamba kuna vitu vikubwa sana vinakuja na amefurahi kuwaona. Hicho ndio cha zaidi ambacho alisisitiza. Kwa hiyo ushikaji bado unaendelea, lakini pale Real Madrid, kama ulikuwa ufahamu, mtu wa karibu sana na Ronaldo ni Marcelo mpaka sasa hivi. Na baada ya kushusha ule ujumbe mrefu sana kuhusiana na Ronaldo kuondoka kuelekea Juventus, basi Juve walitaka kutoa ofa kwa klabu ya Real Madrid kwamba ikitokea basi Marcelo anataka kujiunga tena na Ronaldo, basi tutaweka mzigo hapa mwenetu aje kucheza tena na Ronaldo nchini Italia. Lakini ile ofa Madrid wakaipiga chini. Kwa hiyo ushikaji unaendelea. Hata pia tuliona tukio kwa Lionel Messi baada ya kuondoka Luis Suarez kuelekea Atletico Madrid akitokea Barcelona, pia aliweza kushusha ujumbe mrefu sana. Kwa hiyo ushikaji bwana hauzingatii bwana, ni sehemu yoyote ile. Hata huko Ronaldo alipotua Juventus tayari ana marafiki wapya na ana washikaji pia wapya. Kwa hiyo hata akiondoka kuna ambao wataumia Ronaldo kuondoka. Comment yako nini mwanamichezo juu ya hili? Mimi naitwa Eid Mula. Make sure pia una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See you next time.